Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wa imamil mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu khataman nabiyyin. Innahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salli allahumma wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha alkiram, enyi ndugu watukufu wa Islam, hakuna jambo tukufu zaidi kama kudumu katika amali. Swala la kudumu katika amali ni swala ambalo lina daraja kubwa mbele yake Allah tabaraka wa taala, hata kama amali inayofanywa na mja kwa muonekano itaonekana ni ndogo tu. Kwa hiyo kila tunapojikuta tunaendelea na vikao vyetu vya dhikri, hii ni miongoni mwa neema ambazo zinastahiki kushukuriwa kwa hakika. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kuzidi kumuomba ili azidi kutupa taufiki ya utekelezaji pamoja na kudumu. Naam, tukiwa katika durusu yetu ya Suratul Al-A'la, tumefikia aya nambari 11 ya sura hii. Darasa iliyopita tuliondokea aya nambari 8 hadi aya nambari 11. Kauli yake Allah mtukufu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nuyassiruka lilyusra. Kisha baada ya kupita katika mchakato wa kupimwa ile subra na kunyanyuliwa katika imani, tutakufanyia wepesi kwenda katika wepesi. Ukifika pahala hapo sasa unapewa jukumu la kulingania. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, katika namna ambayo ukumbusho utaleta tija na katika mazingira ambayo ukumbusho utapokelewa. Ukikidhi vigezo hivyo, impact itakayopatikana itawahusu wale watu wenye imani. Sayadhakkaru man yakhsha, watakumbuka na kunufaika na ule ukumbusho watu wenye hofu ya Allah, watu wenye kutekeleza katika amal na kudumu katika amal. Hawa Allah atawajalia watakuwa wenye kunufaika na kukumbuka kutokana na ukumbusho.
Ya hali ya hewa.
Upande wa pili, wayatajannabuha al-ashqa, wale watu waliokosa ile maarifati llahi ya kumtambua Allah, kwa maana imani kwa wao ikawa haipo, hawa hawatanufaika na makumbusho. Yaani makumbusho kwa wao yatakuwa mbali mno na wao. Wayatajannabuha al-ashqa. Tulifika hapa, lakini kabla hatujaendelea mbele kwenye aya nambari 12 pamoja na aya nambari 13 ambazo zinakwenda pea aya hizi, alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya, zinakwenda sambamba. Lakini kabla hatujazigusa hizi aya, kwanza tutafanya summarize kuanzia kule tulikotoka ili tupate cream, yani maudhui ya ndani kabisa ya sura hii. Hili litasaidia mno katika mambo mawili. Kwanza, tutakuwa tunafanya kama mtala kwa wale tuliokuwa nao tokea mwanzo wa sura, lakini pia tutakuwa tunawavuta wale wageni ambao pengine walitukuta katikati, nao kutokana na faida ya hapa baadaye tutakuwa tunakwenda nao pamoja. Aya ya kwanza, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sabbihisma rabbikal a'la, itakase jina la Mola wako aliye juu ya kila kitu. Tamko la kumsabih Allah, subhanallah, tamko hili linakuja kwa ajili moja tu ya kumtakasa Allah, kwa sababu mja anapopita katika mitihani mara moja huwa anajenga dhana mbaya kwa Mola wake, anajenga dhana mbaya kwa Mola wake. Kwa hiyo anakwenda kumsifia au kumtaja vile isivyostahiki. Wadhkur rabbaka idha nasit, kumbuke Mola wako pale unapoghafilika, unapoyumba, unarudi katika jambo la kumsabihi Allah, subhana rabbiyal a'la, unarudi katika nafasi. Kwa hiyo tamko la kumsabihi Allah ni tamko la kumtakasa Allah kutokana na ile dhana mbaya au ikafika kumpa sifa zisizostahiki kutokana na changamoto ya mitihani. Kwa hiyo al-a'la, hapa unakwenda kutangazwa ufalme wa Allah. Allah anakwenda kuutangaza ufalme wake. Kwa ufalme huo muumini sasa anarudi katika mstari pamoja na changamoto ile ya mitihani, na akirudi katika mstari ina maana inapatikana imani.
Tumeelewana eh? Kipatikana tu imani, imani sasa ndo msingi. Kwa hiyo hata atakapokumbushwa atakumbuka, atakapowaidhiwa atawaidhika, kwa sababu sayadhakkaru man yakhsha, siku zote anakumbuka yule mwenye sifa ya imani. Al-A'la, huu ni ufalme wa Allah. Ufalme umekuja kutokana na vigezo. Alladhi khalaqa fasawwa, yeye ndiye Mola ambaye ndiye muumbaji, na kila alichokiumba kakiumba kwa uadilifu wa hali ya juu kabisa. Al-A'la, umeelewana eh? Yeye ndiye muumbaji na kile ambacho amekiumba Allah amekiumba kutokana na uadilifu wa hali ya juu kwa sababu mbili. Kwanza, amekiumba kwa uadilifu ili kiumbe kiweze kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Ile fitra ambayo Allah amemuumbia au amekiumba kiumbe ni fitra ya kwenda kumwabudu yeye. Ndio maana ikaja khalaqa fasawa, kamuumba kutokana na utaratibu maalum ili aweze kumwabudu Mola wake. Pili, ile khalaqa fasawa, amemuumba kutokana na nidhamu hiyo ili kuweza kumaintain changamoto ambazo zitakwenda kumkabili huko mbele, changamoto ambazo Allah amezikadiria. Kila mwanadamu, kila kiumbe kimekadiriwa. Kwa hiyo umbile ambalo ameumbiwa mwanadamu ni umbile maalum la kuweza kwenda kumaintain zile changamoto ambazo amekadiriwa huko mbele, kwa sababu Al-A'la pamoja na kwamba amemuumba kwa nidhamu maalum, walladhi qaddara fahada, mbele huko amemkadiria, amemwekea kadari, halafu akamuongoza, lazima apite katika zile kadari alizokadiriwa kiumbe. Kwa hiyo umbile aliloumbiwa mwanadamu lina uwezo wa kuhimili ile mitihani ambayo Allah amemkadiria mwanadamu au Allah amekikadiria kiumbe chake huko mbele. Hii ndio maana ya walladhi qaddara fahada. Mwanzo kabisa utaikuta hii sura inamwandaa muumini ende akapambane na mitihani, asije akayumba imani yake, na kwa kadiri atakavyopambana na mitihani hiyo akafaulu, ndipo anaponyanyuliwa daraja na akapewa majukumu. Tumeelewana eh? Walladhi qaddara fahada. Baada ya hapo kuna bayana ya kwamba yale aliyoyataja Allah kama ni formula ama uongofu, sasa inabidi ipatikane bayana ndani ya mazingira ambayo mwanadamu anaishi. Hapo ndo utaikuta walladhi akhraja almar'a, kwa maana ya kwamba ile khalaqa fasawwa qaddara fahada, proof, ili uthibitishe, uhakikishe kweli Allah ameumba sawa, Ameumba kwa utaratibu na nidhamu maalum, akatenda uadilifu katika kuumba, na vile alivyoviumba amevikadiria, na vyote hivyo havina budi kupita katika makadirio. Example, mfano ni huu unakuja. Walladhi akhraja almara, uangalie mmea, yeye ndio mwenye kuutoa ule mmea, mmea ukastawi, ukasimama vizuri katika shina lake, ukatoa matawi, ukatoa matunda, ukanawiri, ukapiga ukijani kibichi. Khalaqa fasawa, unatia tiki. Lakini so far baadaye faja'alahu quthaan ahwa, akenda akaujalia ule mmea ukaja ukakauka ukapiga weusi. Kwa maana unapita katika mapito ya kadari. Kiumbe kilichoumbwa na Allah hakina guarantee kwa lolote lile. Kiumbe chochote ambacho kimeumbwa na Allah hakina guarantee kwa lolote lile, na yale yote ambayo atajaliwa kiumbe yule pia hayana guarantee, kwa sababu yupo ambaye amesimamia na ameratibu mambo yote, na kile anachokitaka yeye ndicho kinachofanyika. Huyu anastahiki kutakaswa, huyu ufalme wake uko juu. Sabbihisma rabbikal a'la, unarudi pale pale. Walladhi akhraja almara, yeye ndiyo aliyeutoa ule mmea uliostawi. After some time faja'alahu khuthaan ahwa, akaja akajalia ukakauka ukapiga weusi. Ni sawa sawa na kiumbe mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Wa man nu'ammirhu, na yule ambaye tutampa umri wa kuishi katika dunia, umri ukasonga, nunakisu fi khalq, lazima tutampunguza katika maumbile yake. Miguu itakuwa kidogo mtihani, miguu ina ganzi, macho mpaka apate miwani, masikio hayo mpaka utoe sauti ha tayari. Na mwanzo alikuwa hayuko hivyo. Mwanzo mwanadamu huyu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, alikuwa yuko vizuri, alikuwa amestawi kama ulivyostawi ule mmea, lakini sasa ishakuwa mtihani, na pengine baada ya miguu miwili anahitaji na gongo la tatu, anaelekea huko. Faja'alahu khuthaan ahwa nunakishu fi khalqi, tunampunguza katika yale maumbile. Ile ni kadari, lazima apite katika ile kadari. Lakini Mwenyezi Mungu hakupi kilema isipokuwa anakupa na mwendo. Ndio inapatikana ile khalaqa fasawa. Sanukuriuka fala tansa. Hii ndo elimu. Ukisikia elimu ndo hii, tutakusomesha na wala hutosahau. Kwa maana hii ndo elimu ya kumtambua Allah, ufalme wake na yale mafanyo yake, ili anapopita katika zile changamoto kiumbe mwanadamu huyu asije akatetereka. Sanukuriuka fala tansa. Mwanadamu Anatakiwa kwanza elimu amtambue Mola wake, halafu ayatambue mazingira anayoishi. Lakini mazingira yale anayoishi mwanadamu afahamu kwamba yale ni mazingira ambayo yako juu ya ufalme wa Allah. Mwanadamu anayasoma mazingira anayoishi, lakini huku kuyakinisha kwamba mazingira yale yako juu ya ufalme wa yule al-Ala, hapa pana tatizo. Mwanadamu anayasoma mazingira vizuri, anayasarifu tayari mazingira yake ili kujirahisishia katika maisha. Lakini pamoja na masomo yote anayoyasoma mwanadamu huyu bado hajafahamu kwamba yale ni mazingira ambayo yako juu ya ufalme wa Allah, na yeye Allah tabaraka wa taala qaddara fahada, kila kitu amekikadiria na kinakwenda kwa mujibu wa makadirio yake. Ama hapa mwanadamu pamoja na kusoma kwake amejikwaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutokana na hilo, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, hawajakizunguka hawa wanadamu chochote katika elimu isipokuwa kile ambacho Allah ametaka kuwapa tu. Tayari sasa hapo utakuta illa ma sha Allah. Unapoyasoma mazingira ukayasarif mazingira, lakini usitambue ufalme wa Allah, huo ni mghafala. Tunaelewana jamani? Kuna ile sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha na wala hutasahau, lakini unaweza ukaja mghafala. Kivipi? Atasoma mwanadamu yale mazingira, atayasarifu mazingira ili kujirahisishia sehemu ya maisha yake, lakini hatoutambua ule ufalme wa Allah wenye kucontrol kila kitu katika yale mazingira. Ina maana hapo yanapita mashiatillahi. Innahu ya'lamu jahara, huyu Allah mwenye ufalme, mwenye kustahiki kutakaswa, mwenye ufalme uliokuwa juu kabisa, aliyeumba viumbe kwa nidhamu, akavikadiria viumbe vikapita katika makadirio. Innahu, hakika Mola huyu, ya'lamu jahara wa ma yakhfa, anayajua yaliyokuwa dhahiri katika mazingira na yale yaliyojificha alipoghafilika mwanadamu, yeye Allah anajua. Tupo jamani? Elimu ya mwanadamu ipo katika jahara, vile anavyoviona katika ile hali ambayo anaiona, lakini hajui kwamba yupo anayevimiliki. Badala ya kumfuata mmiliki, mwanadamu anavifuata viumbe. Jamani, tupo? Badala Rabban nas, malikin nas, ilahin nas, badala ya kumfuata yule Mola wa watu, mfalme wa watu, muabudiwa wa watu, yeye anawafuata wale watu. Badala ya kumfuata yule aliyaweka mazingira, yule ambaye akhraja almara, Fajaalahu ghuthaan ahwa, akaujalia ule mmea ukakauka ukapiga weusi. Badala ya kumfuata huyo aliyeuchomoza huo mmea, yeye anaufuata ule mmea. Kwa nini umekauka huu mmea? Hapa kuna wadudu tayari, au pengine si wadudu, isipokuwa imetokezea mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mwanadamu anakwenda kuconcentrate zaidi katika yale, na anapofanikiwa anajiona kwamba na yeye anaweza. Kumbe yupo yule ambaye qaddara fahada. Fungua Suratu Rum aya nambari 7. Suratu Rum aya nambari 7, ukianza katika aya nambari 6, ukurasa wa 405. Waada Allah, ahadi ya Allah hiyo. La yukhlifu Allahu wa'da, Allah si mwenye kukhalifu katika ile ahadi yake. Ahadi ya Allah ni miongoni mwa makadirio tayari. Allah si mwenye kukhalifu ahadi, kwa maana qaddara fahada, kila kitu kinapita katika makadirio, hakuna kinacho cross. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini wengi miongoni mwa watu elimu hii wamejinjikiwa nayo, kwamba yote mnayoyaona ni kadari ya Allah, na kadari ya Allah inakuwa si yenye ku cross border. Walakinna akthara nnas la ya'lamuna, wengi katika wanadamu hapo wameghafilika kidogo. Kwa nini? Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wao wanajifundisha elimu ya dhahir jahara katika maisha ya dunia, kile wanachokiona kile wana deal na kile wanachokiona, wana concentrate na kile wanachokiona, vile vile wana kiswitch, mara wakigeuze hivi, wakiona hivi hajafanikiwa anageuza hivi, akiona hivi hajafanikiwa anazunguka hivi, akifika katika malengo anasema dole, kwa maana yeye anaweza. Halafu anatunga na sheria, anaweka na kanuni tayari. Yaalamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajifundisha elimu ya dhahiri katika maisha ya kidunia. Wa hum anil akhirati humul ghafiluna, hao katika yale mambo ya ghaib wameghafilika nayo. Innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa, yeye Allah anayajua ya dhahiri katika maisha ya kidunia, wa ma yakhfa, na yale yaliyojificha katika maisha ya akhera. Na yeye ndo mmiliki al-a'la, yeye ndo mfalme. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajifunza elimu ya dhahir. Ukisikia mtu ana PhD, dokturu, Yani huyu kajifundisha elimu ya dhahir katika maisha ya kidunia. Wa hum anil akhirati humul ghafiluna, akhira wameghafilika nayo, kwa maana huyo muumbaji wameghafilika naye. Tumeelewana? Sasa huyo muumbaji, innahu ya'lamu jahara wama yakhfa, yeye anayajua ya dhahiri na yaliyofichikana. Kwa hiyo hapa ndipo pahala ambapo imani inapata mtikisiko. Pengine mwanao umemsomesha madrasa, umemsomesha dini vizuri, tayari alikuwa hodari katika masala ya dini, lakini vile vile umemsomesha sekula, akaanza primary, kenda secondary, sasa yuko chuo tayari, yuko chuo kule. Yaalamuna dhahiran min alhayati dunya, anafundishwa yale mambo ya dhahir katika maisha yale ya kidunia. Kwa hiyo anajikuta anapita katika changamoto. Kwa hiyo hata ile mitihani atakayopambana nayo, basi anaweza akapambana nayo yeye kama yeye. Kwa hiyo suala kwamba haya yamekadiriwa na Allah, lazima yatokezee na lazima yapite katika makadirio, anajikuta taratibu anaghafilika katika hayo, wakati Allah innahu ya'lamu jahara wama yakhfa. Kwa hiyo hata zile changamoto zake anazopitia zile, basi mbele kuna rehma ya Allah, atakosa kujua huyu. Hakuna haja ya kuyumba katika imani, anatakiwa astakimu pale pale. Innahu ya'lamu jahara wama yakhfa. Sasa akiweza kupenya hapo, wanuyassiruka lilyusra. Kuna watu wanaharibikia ukubwani katika imani, anaondokea vizuri mtu, lakini zinapokuja zile changamoto zile za kidunia na magurupu ya watu, kwa sababu ulimwengu una magurupu, mashangwe yale ya watu yanaweza yakakuchukua yakakutoa katika nafasi moja yakaenda kukuweka katika nafasi nyingine, na ukafika pahala ukajua ukweli kwamba huku ninakokwenda siko, lakini sasa ukaona umuhali kutokana na wale waliokuzunguka, watanionaje wenzangu hawa, nimetoka nao huko mbali, leo hii nikawaache njiani hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamtamkisha shahada ami yake Abu Talib, wale waliomzunguka anamwambia, leo unamkubali kijana wako, sisi tunakuamini wewe, jembe la kweli kweli, ni mtu na nusu, leo unakuja kumkubali huyu. Matokeo yake magurupu yale, akafa hana shahada. Haya maisha tunayoishi nayo sasa ndo tuko hapa, tuko ndani ya aya nambari 7. Hii aya nambari 7 hii ndio aya ambayo tunaishi nayo. Tumeelewana eh? Kifanya maskhara, network ile inashuka. Dunia tu hii. Hii dunia, huu ndo ulimwengu. Ulimwengu una mawimbi.
Na kuna watu wanasombwa na yale mawimbi, wanatupwa huko. Ukipenya hapo, wanuyassiruka lilyusra, tutakufanyia wepesi kwenda katika wepesi, unapandishwa cheo. Fadhakir, sasa uwe dai, kumbusha. Inna faati dhikra, bila shaka Allah amekupa elimu na amekupa hikma. Kwa hiyo kumbusha katika ule utaratibu sahihi, kumbusha katika mazingira sahihi. Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule ambaye amefaulu mitihani kama wewe, yule ambaye hajayumba katika imani. Wayatajannabuha al-ashqa, na atajiepusha na makumbusho yule mtu ambaye shakiu. Sasa hapa ndo tunaanza darasa yetu. Huko kote nilikuwa nafanya kama ile summarize, lakini hapa katika aya nambari 11, wayatajannabuha al-ashqa, kwa maana huyu sayadhakkaru man yakhsha, tulikwenda kumwangalia kwa undani zaidi. Sayadhakkaru bil Qur'an man yakhsha Allah, yule mwenye kumhofu Allah. Tukafika pahala tukasema yule aliyeifahamu suratul Fatiha, basi yule anaweza akaifahamu na Qur'ani yote kwa ujumla wake, akawaidhika na Qur'ani kwa sababu ana msingi wa imani. Hakuna pahala ambapo imetajwa iman kama katika suratul Fatiha. Hapa tulifanya bahthi yake, leo tunakwenda wayatajannabuha al-ashqa. Kauli hii wayatajannabuha al-ashqa maana yake yajtanibu dhikri, atajiepusha na ukumbusho. Wayatabaadu anha, na atakaa mbali na ukumbusho huo. Nani? Wakhala min khashyati llahi, na atajiepusha na ile hofu ya Allah. Kwa maana kujiepusha na dhikri na kukaa mbali na dhikri, hofu ya Allah nayo inakuwa iko mbali na wewe. Nani mwenye sifa hivi? Al-ashqa. Tumeelewana? Atakayejiepusha na dhikri, atakayejitenga na dhikri, atakayekuwa mbali na hofu ya Allah, kwa sababu mwenzake amekumbuka sayadhakaru man yakhsha, lakini huyu wakhala min khashyati llahi, atakuwa yuko mbali na hofu ya Allah. Nani? Al-ashqa, maana yake shaqiyu. Man huwa? Huyu nani huyu? Huyu al-ashqa fi ilmi llahi, huyu amepotoka katika kuifahamu ile elimu au maarifati llahi. Ile sayadhakaru man yakhsha, si mwenye kumhofu Allah, mwenye kumtambua Allah. Sasa huyu hana ile maarifati llahi ya kumtambua Mola wake, huyu hawezi kuwaidhika huyu. Tumeelewana eh? Pengine tumezungumza, anaweza ameyasoma mazingira, sayansi, mkemia mzuri, doktor, lakini hafahamu kwamba yale mazingira yako juu ya ufalme. Sisi tunaelewana? Yale mazingira yametawaliwa na ufalme wa Allah. Huyu al-ashqa lazima atajiepusha na dhikri, hatonufaika nayo dhikri, atakuwa mbali na hofu ya Allah kwa sababu hana ile maarifatillahi. Elimu yake alosoma na kusoma, lakini hana ile maarifatillahi. Wayatajannabuha.
Naam, alladhi yasla an-nara al-kubra, huyu shaqiyun, asikuhuzunishe huyu. Huyu ni mtu ambaye yasla an-nara al-kubra, mafikio yake ni motoni. Sasa hapa tusikilizane kwa makini. Kwa nini huu moto ukaitwa nara al-kubra? Umeitwa nara al-kubra liannaha, kwa sababu moto huu adham, kwanza ni mkubwa zaidi, wa ashaddu harran, tena unaunguza zaidi, min nari dunia, kuliko moto wa duniani. Umeelewana eh? Ndio maana ukaitwa nara al-kubra. Sasa kinachofahamishwa hapa, huyu shaqiyu haujui moto huu, yeye anaujua moto huu kwa duniani, na huu moto wa duniani haujui kwamba unatoka kwa mfalme al-A'la. Yeye anaona ni moto ambao ameutengeneza yeye kwa maslahi yake yeye. Kuna nakisi mbili hizo, umeziona eh? Kwanza yeye huu moto huu haujui huu nara al-kubra, anaujua huo moto wa duniani, na huo moto wa duniani huo anaujua yeye, haujui kwamba umetoka kwa nani? Mfalme al-A'la. Sasa basi, kwanza anatakiwa afahamishwe huu moto huu wa duniani ambao yeye anajihisi ameutengeneza yeye. Kwanza anafahamishwa, kwani moto wa duniani huu asili yake nini? Anaambiwa anna nara dunia, huu moto wa duniani huu kwanza, juz'an min 70 juz'in, ni sehemu moja katika sehemu 70. Huu wa duniani ni sehemu moja katika sehemu 70 min nari jahannam, katika moto wa jahannam. Yani ule moto wa jahannam umegawiwa sehemu 70, ikapatikana ile sehemu moja. Hii sasa ikawa ndio ya matumizi ya dunia. Lakini walaqad humisat fil bahari, na hiyo sehemu moja ilikwenda ikazimuliwa baharini marataini, mara mbili, umezimuliwa ukazimuliwa tena. Sehemu moja tu katika sehemu ya 70 imekwenda ikazimuliwa, hata lanat, mpaka ukapoa. Msiuone huu moto una ukali wake, umepoa kweli kweli huu moto, mpaka ukapoa huo moto. Walau la dhalika, laiti kama isingekuwa hivyo, laiti kama usingegawiwa sehemu moja katika 70, laiti kama usingekwenda kuzimuliwa katika bahari mara mbili, walau la dhalika, laiti isingelikuwa hivyo. Anasema ma intafiu biha ahadun, usingenufaisha kwa yoyote yule, usingenufaisha, ingelikuwa haraka tupu, usingenufaisha. Sasa rudi katika somo, sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa. Weke moto hapo, Walladhi qaddara fahada. Sijui tunaelewana? Basi ametakasika yule mfalme aliye juu ya kila kitu. Khalaqa fasawa, huu moto wa kidunia ameuumba, ameuumba sawa, akaumba sawa, akaumba katika nidhamu maalum. Qaddara, akaukadiria ili uweze kutumika katika matumizi haya ya kidunia. Mwezi mliwa mara mbili, ile sehemu ya 70, qaddara fahada. Walaula dhalika, laiti kama isingefanyika hilo, ma intafiu biha ahadun, usingenufaisha huu hata kidogo. Kwa hiyo unakuta unarudi kwenye sura yako ile miujiza iliyokuweko hapo sasa. Tayari nenda katika Suratul Waqia. Katika Suratul Waqia katika aya nambari 71, Afaraitum nara lati turun. Umeona hiyo? Je, mmeuona huo moto mnaowasha? Afaraitum nara lati turun, je, mmeuona huo moto mnaowasha? Kwa hiyo Allah anataja ukweli kuhusu huo moto. Mwanadamu anajifanya yeye ndo mwenye kucontrol ule moto, hajui siri yake ule moto. Sasa Al-Ala anatangaza ile sanukuriuka fala tansa, nitakusomesha na wala hutasahau, nitakupa ukweli wa mambo, elimu ya ukweli. Miongoni mwayo ni hili, afaraitum nara lati turun, mnyeuona huo moto mnauwasha. Ai afaraitum nara lati tuqidun, mmeuona huo moto ambao nyinyi mnauwasha. A antum anshaatum shajarataha, nyinyi ndio mlioumba au mlioanzisha huo mti ambao unapatikana moto. Manake asili ya moto unatokana na mti, mti wa kijani kibichi. Tayari. Kwa hiyo wale wavumbuzi wale walovumbua moto wameanzia katika ule mti, katika ule mti ndo wakaenda wakazalisha nini? Moto. Sasa Allah anawauliza, a antum ansha'atum shajarataha, nyinyi ndo mlouumba ule mti. Wakati kule tushasoma walladhi akhraja almara, Allah ndo mwenye kuotesha mti, si ndio? A antum ansha'atum shajarata, nyinyi ndo mlouumba ule mti. Am nahnu munshiun, au sisi ndo tulouumba ule mti? Kwa sababu mnavumbua vitu, mnatengeneza vitu, mnajifanyia nyinyi ndo mna control vile vitu, halafu mnamsahau yule mfalme al-ala. Tatizo liko hapo. A antum ansha'atum shajarataha, a antum, nyinyi ndo mloanzisha ule mti.
Nahnu munshiuna, au sisi, nahnu ja'alnaha tadhkiratan, sisi tumeujalia ule moto wa dunia uwe kama ukumbusho tu, tadhkiratan. Na ndio maana imechukuliwa sehemu moja katika sehemu 70, ukazimuliwa katika bahari mara mbili mpaka moto ule ukapoa. Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, sisi tumejalia moto huu uwe ni ukumbusho wa mataa, na ni matumizi, wa mataan lilmuqwin, na ni matumizi kwa wale waliouwasha na kuutumia. Kwa hiyo msijitie jeuri. Fasabbih, fasabbih, mnarejeshwa kule. Bismi rabbika, mnarejeshwa kule. Sasa badala ya al-alam naomba al-azim. Allahu ya'lam. Tusimame hapa.